Karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, basi gusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada ya button ya subscribe utagusa alama ya kengele ili uendelee kuwa karibu nasi, uendelee kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la urembo. Na leo nitakwenda kufundisha ni jinsi gani ya kumremba bibi harusi kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kama unavyoona, hii ni kabla kabisa hajafanya makeup bibi harusi wetu kwa siku hii ya leo, na hii hapa ni after. Tutaanza kwa kuchora wanja lulu kama ambavyo unaona. Baada tu ya kuchora wanja wetu wa lulu, kitu ambacho kitafuata ni kwenda kupaka eyeshadow, nikiwa namaanisha zile rangi za kwenye macho. Lakini siku ya leo bi harusi wangu atafunga mtandio wa gold, kwa hiyo nitamechisha eyeshadow zangu nikiwa namaanisha rangi za kwenye macho za gold pamoja na rangi ya mtandio wangu. So baada ya kuchora eyeshadow na wanja wa lulu kama ambavyo unaona, kwa siku hii ya leo tutakwenda kupaka foundation. Naomba nikusisitize, kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha umesubscribe YouTube channel hii, na kama tayari ulikwisha subscribe, karibu tena na tena na tena. 0657292650 ndio namba ambayo unaweza ukawasiliana nasi. Akiwa kitu kitakachofanya kwa siku ya leo, tutakwenda kupaka foundation. Foundation ambayo nitatumia foundation ya mtu mweupe kwa sababu ya harusi wetu kwa siku hii ya leo ni mweupe. Na nikusisitize, Facebook tuna group letu la urembo linaitwa Jifunze Makeup na Malembo, unaweza ukajiunga nasi. Na foundation ya siku hii ya leo nitakayokwenda kutumia, nitakwenda kutumia foundation za rangi mbili, nitakwenda kuchanganya foundation za rangi mbili. Foundation ya kwanza ikiwa ni Revlon na foundation ya pili ikiwa ni Superstay 24 Hours Foundation. Foundation hizi zitakupa muonekano mzuri kabisa. Lakini kabla sijakwenda kupaka foundation yetu kwa siku hii ya leo, kitu cha kwanza kabisa ambacho nitakipaka katika uso wa biharusi wetu, nitakwenda kupaka primer. Primer hii inasaidia makeup inakaa kwa muda mrefu, lakini pia inalinda ngozi na inakufanya uwe na muonekano mzuri kabisa. Kama ambavyo nilivyokuambia hapo awali, nitakwenda kuchanganya foundation mbili. Foundation ya kwanza itakuwa ni Revlon na foundation ya pili itakuwa ni Superstay 24 Hours Foundation. Ni nzuri kabisa na inakupatia muonekano ambao ni mzuri kabisa. Lakini pia unapopaka foundation yako hakikisha unaisambaza vizuri kabisa usoni, hakikisha foundation inafika mahali kote, yani uso mzima, na usiwe na haraka. Sambaza, sambaza, sambaza foundation yako kwa utaratibu kabisa. Then takupa mchongo ni hatua gani ambayo itafata. Kwa kawaida tumekwisha kuzoea kwamba baada tu ya foundation kinachofuata ni kucontour sura na kui-highlight sura yetu. Lakini kwa siku hii ya leo kwangu itakuwa ni tofauti. Sito contour baada ya kupaka foundation yangu. Baada ya kupaka foundation yangu, kitu ambacho nitakifanya leo nitapaka poda. Upo ukontuaji wa aina mbalimbali, nikisema ile aina ya kuchonga sura. Lakini ili kama unataka upate muonekano mzuri zaidi, unaweza ukatumia njia hii ambayo naitumia mimi kwa siku hii ya leo. Nitampaka foundation yangu vizuri kabisa, nitaisambaza vizuri. Baada ya hapo, kitu ambacho kitafata, nitapaka poda nyeupe usoni. Lakini pia baada tu ya kupaka poda nyeupe usoni, zile sehemu ambazo nilikuwa natakiwa kucontour nitapaka poda ambayo ni dark kama kawaida ambayo tulikwisha kuzoea. Lakini zile sehemu ambazo nilikuwa natakiwa ku highlight nitapaka poda ambayo ni nyeupe ambayo inaendana na rangi yake. Alafu baada ya hapo, kwa kawaida tumesha kuzoea kwamba baada ya ku highlight tunapaka setting powder ambayo mara nyingi tunatumia poda za banana au poda za Sasha. Lakini kwa siku ya leo, baada ya mimi kupaka poda yangu usoni, nikiwa uso mzima, kitu ambacho kitafuata nitakwenda kupaka ile poda ya Sasha, zile sehemu poda ya banana, zile sehemu ambazo nilikuwa natakiwa kuzi Highlight. So naomba usije ukaona kwamba ni kitu kigeni. Kinaweza ni kitu kigeni, lakini kitakupa muonekano ambao ni mzuri kabisa. Yes. Kwa hiyo na nikuzidi kusisitiza kwamba unaposambaza foundation, tumia muda mwingi kusambaza foundation yako mpaka ikae vizuri, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisambaza foundation ndani ya dakika moja, dakika mbili, anashindwa kuelewa kwa nini hupati muonekano ambao unahitajika. By the way, unatakiwa usambaze foundation mpaka rangi ya shingo iendane na rangi ya uso wako, lakini pia rangi ya mikono iendane na rangi ya uso wako. So baada ya kupaka poda tutapata muonekano kama huu hapa. Yes. Hapa ni baada ya kupaka poda. Kwa hiyo kinachofuata nitakwenda kupaka ile setting powder kama ambavyo nimekuambia, nitatumia banana powder kwa siku hii ya leo. Nitapaka zile sehemu za kuhighlight, nikiwa namaanisha sehemu za mashavuni, lakini chini ya kidevu, kwenye mshipi wa pua na juu ya mdomo. Yeah. Kama ambavyo unaona nitapaka kwa staili hii kwa siku hii ya leo. Ni njia rahisi sana kwa wale ambao hawajui kucontour na kuhighlight, lakini ni njia rahisi zaidi kwa wale mabibi harusi, kwa sababu makeup ya bibi harusi haitaki kuwa very complicated. Inatakiwa iwe makeup fulani hivi classic makeup ambayo haichoshi, in case hata mtu akikutizama haichoshi. Yeah, lakini upande wa pembeni hapa ni page yetu ya Instagram ambayo ni Farida Makeup Artist. Unaweza ukaingia Instagram pale kisha ukatufollow, mambo yakawa bam bam, mambo yakawa mazuri kabisa. Kwa hiyo baada hapa upande wa pembeni huku kwenye usawa sikio nitapaka poda ambayo ni dark, nikiwa namaanisha poda nyeusi kuliko rangi ya mhusika. Yeah, nitapaka kama hivyo, nitapaka na upande huu mwingine the same. Kwa baada hapo pembeni pia ya mshipi wa pua, mahali ambapo nimepaka poda ya highlight, nitapaka poda pembeni kabisa huu kwenye mshipi wa pua, upande wa kushoto na upande huu wa kulia, ili kuichonga pua yetu, ili kuifanya pua yetu ikae vizuri kabisa. Kwa baada hapo nitasambaza vizuri. Yes. Nitasambaza vizuri, yeah. Pembeni huku ni muonekano wetu wa mwisho ambapo bi harusi wetu ataonekana kwa siku hii ya leo. Kama ambavyo unaona amependeza, mashallah, mashallah, hadra salama, salama alkhairi. Yeah. Lakini pia nizidi kuwasisitiza kwamba kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup na malemba, tunafundisha kufanya makeup kwa shilingi 50,000 tu. Muda ni wiki 3 tutajifunza kupamba maharusi kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Hapo nimepulizia finishing spray, inasaidia makeup yangu ijiweke vizuri kabisa. Baada hapo nitapaka highlighter upande wa mashavuni. Baada tu ya highlighter tutakwenda kupaka lipstick kwa siku hii ya leo. Yes. Kwa hiyo niseme kwa wale ambao wanahitaji kujifunza kusuka, tunafundisha kusuka ni 300,000, muda miezi 3, ambayo hiyo ni full course. Utajifunza kusuka, utajifunza kupamba, utajifunza kubana nywele, utajifunza makeup, utajifunza malemba, utajifunza hijab. Yaani ukitoka hapo unatoka umejua kila kitu. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo tutakwenda kupaka lipstick kwa siku hii ya leo, tutakwenda kupaka lipstick. Yeah. Tutapaka lipstick, lipstick, lipstick. Na upande wa highlighter usiweke highlighter nyingi sana mtu mpaka akatisha. Highlighter ni kidogo lakini ambayo itakupa muonekano mzuri. Na kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya makeup, vifaa pia vipo, tunauza vifaa kwa bei rahisi kabisa.
Ambayo ipo seti ya 100,000, seti ya 150,000, seti ya 100,000 ni simple makeup kwa ajili ya rangi moja ambayo unaweza ukaitumia wewe ambaye uko nyumbani. Lakini seti ya 250,000 ni seti ambayo unapata full makeup za rangi zote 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 zote. Lakini kwa wale ambao wana biashara, full makeup ya 300,000 ndio ambao utapata makeup mpaka zile za watu wenye madoa, watu wenye makovu ambao zinaziba madoa na vitu mbalimbali. Kwa baada hapa tutakwenda kupaka lipstick. Lipstick yetu kwa siku ya leo kama ambavyo unaona, bi harusi wangu nitakwenda kumpaka lipstick, nitatumia maruni pamoja na rangi ya pinki. Yes, lipstick hizi zitatupa muonekano mzuri kabisa. By the way, pia rangi ya pinki na maruni haichagui, ni rangi nzuri ambayo unaweza kupaka mtu yeyote, uwe mweupe uwe mweusi, ni rangi nzuri sana. Kwa nitaweka frame, nitajaribu kuchora M kwenye mdomo wa bi harusi hapa. Nitachora M ambayo inaonekana vizuri kabisa. Na frame nzima nitachora kwa kutumia lipstick ya maruni kama ambavyo unaona. Endelea kutazama. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaisambaza lipstick yangu vizuri kabisa. Kama ambavyo unaona frame ya mdomo nimeizidisha kidogo kwa upande wa chini ili mdomo wetu uonekane ni mkubwa, kwa sababu ni yaani usionekane mdogo sana. Tazidisha kidogo kwa upande wa chini frame yangu ili kuifanya ikae bie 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 bie, ikae msupa guys. Upande katikati nitapaka lip shine. Lip shine ni ya kawaida tu, kama hauna lip shine by the way, unaweza ukatumia mafuta, mavaseline, mafuta ya mgando, baby care, whatever, mafuta yoyote yale. Kwa baada ya hapo ndo nitapaka lipstick ambayo ni ya pinki upande wa katikati. Yes kabisa. Kama ambavyo unaona bi harusi wetu tayari amekwisha kubadilika. Ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunamuona hapo awali. Ilikuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanapata shaka, hawa ni watu wawili tofauti, nikuhakikishie kwamba hawa ni mtu mmoja. Nasema tu makeup, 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 makeup. Tunafanya makeup, hatufanyi fanyi. Tunafanya, yes. Kwa hiyo niseme kwa wale mabibi harusi au maharusi watarajiwa, karibu sana Farida Makeup Artist. Tunapamba maharusi kwa bei nafuu kabisa na unapata muonekano uliokuwa mzuri, muonekano wa kisasa kabisa. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup, hakikisha unajiunga nasi. Ada yetu ni nafuu sana. Ada ni shilingi 50,000 tu. Yes, kama ambavyo unaona bi harusi wetu amekwisha kudamshi damshi damshi, kapendeza kabisa. Hapo ni bado hijabu sijamfunga. Kwa baada hapo nitaenda kumfunga hijab ili azidi kuonekana mrembo zaidi bi harusi wetu. Kama umeona njia ambayo nimetumia kucontour na highlight leo ni njia rahisi, lakini inakupa muonekano mzuri zaidi. Yes.
Yeah. Kwa hiyo nitaisambaza vizuri na nitaunyoosha mdomo wangu kwa sababu wakati unapaka lipstick huenda kuna sehemu nyingine unaweza kukosea. Kwa hiyo nitanyoosha mdomo wangu kwa kutumia concealer. Nitanyoosha upande wa chini the same na upande wa juu. Nitanyoosha pande zote mbili kama ambavyo unaona, nanyoosha vizuri kabisa ili mdomo uwe na shape nzuri, yani uonekane umepakwa, haujapakwa pakwa. Na unapofanya makeup hakikisha unazingatia swala zima la usafi jamani. Yaani zingatia usafi sana kwa sababu kama ni mtu mweupe hakikisha unapaka makeup nyeupe, lakini pia kama ni mtu mweusi paka rangi nyeusi, na wale chocolate color utaenda kutumia zile makeup ambazo zinaendana na chocolate. Finally, huu ndo utakao kwenda kuwa muonekano wetu wa mwisho baada ya kumfunga hijabu bi harusi wetu. Na link ya jinsi gani nimefunga hii hijabu nitakuwekea hapo chini kwenye maelezo. Yeah, huu ndo muonekano wetu wa mwisho. So sweet. Kama ambavyo unaona bi harusi wetu amependeza kabisa, amependeza sana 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 kwa kweli. Niseme asante kwa wewe ambaye umetazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Upande wa juu hapo nitaweka pini ili ikae vizuri. Lakini pia nizidi kusisitiza, bi harusi mtarajiwa, karibu Farida Makeup Artist tukuhudumie. Sisi tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Tanzania, lakini pia tunafika nje ya mikoa, hata nje ya nchi pia tunafika kwa ajili ya huduma zetu. Huduma zetu ni nzuri sana na kwa bei nafuu. Nizidi kukusisitiza kwamba kwa wale ambao wanahitaji kujifunza, karibuni sana tuwafundishe, karibuni ujipatie ujuzi wa kudumu. Lakini pia kwa wale ambao mnajifunza kupitia YouTube channel hii, hakikisha unaweka comment yako, hakikisha una share, hakikisha una like, lakini pia hakikisha unawaalika watu wengi sana ili waendelee kujifunza kupitia YouTube channel yetu. Niseme kwamba mafunzo yetu ni ya uhakika, video zetu ni za uhakika, na huu ni muonekano wetu wa mwisho kabisa, ikiwa ni moja kati ya matukio ya picha. Naendelea kuweka hijabu yangu vizuri kabisa. Lakini kwa wale ambao wanahitaji huduma zetu kupitia ni 0657 292650 ndio namba ambayo unaweza ukawasiliana nasi. Lakini pia namba hii unaweza ukaitumia kwenye kupiga au pia kutuma message WhatsApp, hata message ya kawaida pia tutakujibu. Yeah. Kama una maoni, una chochote unahitaji kujifunza zaidi kupitia YouTube channel hii, hakikisha unatuachia katika sehemu ya comment hapo, sema unahitaji nini tukufundishe. Tutakufundisha kwa njia rahisi kabisa kama ambavyo tuliahidi hapo awali. Vile vile tutafundisha kwa ile lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukaendelea kuwa nasi. Nisisitize tu, endelea kushare, kushare, kushare video zetu, endelea kushare linki zetu sehemu mbalimbali ili watu wengi sana wapate kujifunza na wapate kunufaika na mafunzo yetu ambayo tunawapatia. Yes. Lakini pia kama una lolote kuhusiana na muonekano huu wa leo, hakikisha unaweka comment yako hapo chini, nasi tutaipitia, tutaisoma kwa uzuri kabisa. Yeah, mashallah, mashallah. Niseme asante kwa wewe ambao umechukua muda wako kwa kutizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutakutana wakati mwingine tena. Usisite kuendelea kuwa nasi. Endelea kujifunza kupitia YouTube channel hii. Kwa heri sana. Tunawapenda sana. Bye. Bye bye.